Nafikiri kama ambavyo mmeweza kuona wachezaji wamewasili hapa, jambo ambalo linafurahisha wachezaji wote ambao wanacheza katika ligi ya nyumbani wapo hapa. Kwa hivyo tuna jumla ya wachezaji 18 nafikiri. The rest wachezaji ambao tutakuwa tumewamisi wale ambao wanacheza internet wako katika nchi za nje zile kama kina Samatta, kina Msuva na wengine wengine, sio? Kwa hivyo kitu ambacho kinatia moyo na naona mwelekeo mzuri kwa sababu kila mchezaji ambaye amekuja kwa sasa ana interest ya kutaka kufanya vizuri. Tulikuwa na mkutano wetu mmoja leo muhimu asubuhi. Tunajaribu kuhimizana kuhakikisha kwamba hizi mechi mbili ni mechi ambazo zitatoa hatima yetu ya kuhakikisha kwamba tunaenda AFCON. So tumeanza vizuri nahisi.
Mwalimu, maandalizi kichwani mwako Mwalimu, maandalizi kichwani mwako yanakwenda namna gani ukiangalia kundi la wachezaji ambao safari hii unao kwenye kikosi na aina ya timu ambazo unakwenda kukutana nazo?
Sauti, sauti.
Kama ambavyo umesema awali, kila mechi ina aina ya wachezaji ambao wanahitaji kupambana nao, sio? So mimi nafikiri katika kikosi cha mara hii tumejaribu kuhakikisha kwamba tuna aina ya wachezaji ambao tutacompete tukicheza na Ethiopia na Guinea, sio? Kwa hivyo mimi naamini kwamba tuna wachezaji wazuri, imechanganyika wazoefu na wale wachezaji ambao wanachipukia. Na naamini kwamba tukifanya mazoezi, wakifuata maelekezo, tutaenda kufeed kile ambacho tunahitajiwa kukipata.
Mchezo wa mwisho tuliocheza dhidi ya Kongo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, isivyo bahati matokeo hayakuwa mazuri kwetu. Tunakwenda dhidi ya Ethiopia ambao hawana timu mbaya ukiangalia kwa takwimu zao na aina ya kikosi walichokuwa nacho. Unatamani kufanya vizuri zaidi ya kile ambacho kilitokea dhidi ya Kongo, na nini ambacho unaweza kuahidi wa Tanzania?
Of course kila mmoja ambaye anatamani kufanya kitu kizuri. Mimi nafikiri tulifanya vizuri katika mechi zote ambazo tumecheza, sio? Hata ukitazama mechi ya Kongo, tuliweza kujaribu kumanage ile mechi kadri ambavyo imewezekana, sio? Lakini sometimes mpira una matokeo magumu, sio? Lakini mimi naamini kwamba tuna progress kila siku ambazo zinaenda, performance yetu ulikuwa unaona inaanza kukua, kitu ambacho kinatia moyo, sio? Kitu ambacho sio kizuri ambao sometimes unakosa matokeo na performance inakuwa iko chini, sio? Lakini kama performance inakuwa juu, nafikiri tuna progress kiasi fulani. Kwa hivyo tumejaribu kukaa, tumeangalia zile weakness ambazo zilitokea katika mechi zilizopita, tumejaribu kuzifanyia kazi na tunaendelea kuzifanyia kazi tena hapa physical. Mimi naamini kwamba tutakuwa vizuri na inshallah tutapata matokeo kwenye mechi ambazo zinafuata.
Mwalimu, kuna wachezaji wakongwe umewarudisha kundini, Kapombe, Aishi Manula na Msuva. Kuna chochote labda umezingatia labda kwa mechi mbili zilizobakia?
Of course wanafanya vizuri kwenye mechi zao za ligi, sio? Wale ambao wanapata nafasi, sio? Tuna tatizo la goalkeeping ambao mimi nafikiri ni tatizo la nchi kwa sasa, linatusokota kiasi fulani, sio? Lakini tumejaribu kumuona Aishi katika mechi mbili ambao ameenda kucheza katika kwenye CHAN ameweza kufanya vizuri. Kwa hivyo imenipress hata mimi, lakini ni mchezaji ambaye anafanya mazoezi, mzoefu, alikuwa katika injury, amerudi vizuri na naamini kwamba anaweza akatupa kile kitu ambacho tunatarajia atupe. The rest na Kapombe walikuwa hawako katika rhythm nzuri nyuma, lakini naona wanaanza kuprogress hata kwenye timu zao wanacheza vizuri. Kwa hivyo wana deserve kuja na wengine wote ambao wapo, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuko katika mazingira mazuri kwa sasa kwa aina ya wachezaji ambao tumewaleta.
Mwalimu, siku takribani 6 mpaka 7 unakwenda kuzitumia kutengeneza mpango kazi wako. Unafikiri zinatosha kiasi gani kutengeneza chachu ya kikosi kizuri ambacho kinakwenda kufanya vyema katika michezo hiyo miwili?
Bahati nzuri kwenye national team huwezi kupata siku nyingi kama kwenye klabu, sio? Mimi nafikiri ukilinganisha siku za nyuma, basi hizi ndio tumepata siku nyingi zaidi, siku 5. The rest nyuma ilikuwa labda tunapata siku 2, siku 3. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna national team ina rhythm, kuna kitu kinaendelea, sio? Kwa hivyo tunajaribu kupush pale ambapo tumefika, sio? Mimi nafikiri tunaweza tukafika malengo yetu kama tutakuwa tutazidi kupush pale ambapo tumefikia. Na naamini kwamba kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa hapo hawataki vitu vingi, sio? Kwa hivyo naamini tuna siku 5 hizi ni ngumu kiasi fulani, sio? Lakini tutapush kadri ambavyo inawezekana kuhakikisha tunafanikiwa.
Swali moja la mwisho, swali moja la mwisho.
Wachezaji ambao hawapo, taarifa ya wao kurejea kwenye kikosi kwa maana ya kujiunga na timu kufanya mazoezi, tutarajia lini taarifa yao kujiunga pamoja na timu?
Of course FIFA date ina tarehe 9 au 10 nafikiri kama hivi, so kwenye tarehe 11 nafikiri tutakuwa sote tumetimia, sio?
Swali la upendeleo kwa mdada.
Na ukiangalia msimamo wa kundi, Ethiopia hana nafasi.
Nataka kuuliza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja Charles, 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 ngoja kwanza.
Dada nataka kuuliza.
Haina. Umeshauliza, si ndio? Haya Charles, malizia.
Na ukiangalia msimamo wa kundi, Ethiopia hana nafasi. Kuna ugumu wa urahisi wa kukutana na timu ya namna hii kuelekea kwenye
Mimi nafikiri kila timu ina nafasi, sio hata Ethiopia na wao wana nafasi, sio, lakini labda mimi niweke wazi, Tanzania hatujawahi kuqualify kirahisi rahisi, sio since huko nyuma. Kwa hivyo mimi nafikiri sitaki kuangalia timu nyingine ziko vipi. Kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba sisi tunapigana kwa hizi mechi mbili zilizokuwa hapo kupata nafasi ya kwenda AFCON, sio. Wengine wache na wao wapigane kwa nguvu zao, sio.
Ya kikosi kikiwa tayari kimekwisha anza maandalizi ya michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025. Manake sasa hivi wachezaji wa ndani ndio wapo na kikosi wakiwa wanaanza maandalizi hayo, na kisha wachezaji wa nje wataungana na kikosi hichi. Lakini pia taratibu za safari zinaendelea kama ambavyo unafahamu, michezo hii inachezwa ndani ya muda mfupi sana. Ukiangalia gap la tarehe 16 mpaka tarehe 19 ni gap dogo sana. Kwa hiyo kuna utaratibu maalum ambao unaendelea kufanyika. Tukifanikiwa basi pia tutalitolea taarifa kwamba utaratibu huo uko vipi, lakini maandalizi mengine yote yako vizuri. Tunafanya maandalizi ya mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia ambao utachezwa pale Kinshasa, lakini wakati huo huo kwa muda ulivyo mfupi tunafanya maandalizi kwa mchezo wa pili ama mchezo wa mwisho ambao ndio tutajua kwamba tiketi hiyo ya kufuzu AFCON tumeipata au la dhidi ya Guinea, mchezo ambao unachezwa hapa nyumbani. Katika michezo hii miwili tunatafuta alama 6 muhimu za kuweza kufuzu AFCON ya 2025. Maanake ni kwamba tukidondosha alama kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia kwa mfano, maanake ni kwamba inabidi tuanze kuhesabia vidole katika mchezo ambao umebakia, lakini na wenzetu pia wapate matokeo gani. Maanake ni kwamba ndio maana utaona michezo hiyo miwili kwetu ni muhimu sana. Kwa mchezo wa nyumbani ambao tutacheza dhidi ya Guinea, kila mmoja analo jukumu, kila mmoja anao wajibu kwa timu ya taifa. Maanake ni kwamba tunaangalia wachezaji wanafanya nini uwanjani, watafunga au kupata matokeo ya ushindi, lakini benchi la ufundi linafanya nini, sehemu ya utawala inafanya nini, lakini sisi wa Tanzania ambao tuko nje wajibu wetu ni nini? Maanake ni kwamba wajibu wetu ni kuwapa hamasa vijana hawa kuhakikisha kwamba tunaweza kuikata tiketi. Kwa hiyo kila mmoja anao wajibu, vyombo vya habari mnao wajibu pia vile vile kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinakuwa ni hamasa kwa wale ambao wanakuwa wanazipata taarifa hizi. Mmekuwa mnafanya kazi nzuri na naamini kwamba tutaendelea kushirikiana katika wakati huu ambako sote wa Tanzania tunahitaji nafasi hii ya kufuzu AFCON na sote tunaitaka nafasi hii ya kufuzu AFCON.
Kuna utaratibu wote ambao mmeweka kwa Watanzania ambao wanatamani kwenda kuisupport Stars Congo?
Ya ndio maana nikasema kwamba kuna utaratibu ambao unafanyika wa safari. Maanake ni kwamba kama kutakuwa na utaratibu wowote wa kuweza kuwafahamisha Watanzania kwa ujumla, basi pia tutatoa hiyo taarifa, lakini kwa sasa ipo kwenye hatua hiyo ya kuendelea kushughulikia usafiri huo ambao utawezesha baada ya mchezo, maanake kikosi kiweze kurudi kuwahi mchezo ambao unafuata, mchezo wa mwisho ambao utatupa tiketi ya kuweza kufuzu hiyo AFCON ya 2025.
Wachezaji wa kimataifa ambao mmezungumzia hapo kwamba wamekosekana hadi muda huu hawajaripoti kambini, na nataka nijue pengine kuchelewa kwao kunaweza kusababisha timu yetu kufanya vibaya.
Katika masuala haya kuna utaratibu wa namna ya kumpata mchezaji. Bahati nzuri ni kwamba kwa wachezaji wa ndani ratiba ya ligi maana yake ni kwamba imesimama kupisha jukumu hilo la timu ya taifa, na ndio maana unaona kwamba wachezaji wa ndani tumewapata wote, lakini wachezaji ambao wanacheza nje na klabu zao, maana yake ni kwamba baada ya kukamilisha majukumu basi wataweza kujiunga na timu ya taifa kwa utaratibu ule ambao unafahamika.